Kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tusiwe na usumbufu wa chakula cha aina yoyote.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza hayo alipokutana na wafanyabiashara ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amesema jukumu la serikali ni kuhakikisha chakula kinakuwepo kipindi chote, ikiwemo kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kueleza kuwa SMZ inafarajika kuona wafanyabiashara hao wanaisaidia serikali katika upatikanaji wa chakula nchini.
Kwanza kuhakikisha kwamba chakula kipo cha kutosha ndani ya nchi. Hatupendelei hata kidogo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine kuona kuna upungufu wa chakula ndani ya nchi yetu.
Aidha, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewataka wafanyabiashara hao kuhakikisha wanauza biashara kwa kufuata bei elekezi na kukemea tabia ya baadhi ya wafanyabiashara ambao hupandisha bei katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Niwaombe sana, hakikisheni vile vitu ambavyo tumeviwekea bei elekezi, ikiwezekana tuwe chini ya ile bei elekezi, ikiwezekana tuwe chini ya ile bei elekezi, ikishindikana basi tuwe kwenye bei elekezi, tusizidi. Lakini mimi naamini wako ambao wana uwezo wakashusha chini ya ile bei elekezi. Kama tumesema sukari 2000, basi naamini wako ambao wanaweza wakaamua kuuza 1800. Ikiwezekana hiyo ni jambo jema sana, tutakuwa tumewasaidia sana wananchi wetu, ni pia tumejisaidia na sisi wenyewe, maana fadhila hizi zinaendelea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Hemed ametumia fursa hiyo kuwashukuru wafanyabiashara nchini kwa kuisaidia serikali katika kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu hasa ya chakula ili wananchi kuweza kupata huduma hizo za msingi, na kuahidi kuwa serikali itaendelea kuwapa mashirikiano ili waweze kufanya biashara zao kwa utulivu bila ya usumbufu wowote. Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake, ndugu Said Nasir Nasor Bopar ameeleza kufurahishwa kwao kwa kitendo cha makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwaita na kujadiliana nao kuhusu uwepo wa vyakula katika vipindi vyote hasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, ndugu Bopar amewashauri wafanyabiashara wenzake kwa kusema kuwa
Naomba wafanyabiashara wenzangu, kipindi cha Ramadhani tujitahidi sana tusipandishe bei kiholela, na hata ikiwa si kipindi cha Ramadhani, umepata kitu nafuu, mwananchi apate nafuu. Umepata kitu bei ya juu, ndio kidogo kipande, lakini sio iwe sababu ya kwamba ya kupandisha bei au leo mali iko mjini shortage upate kupandisha bei. Kitu hichi naomba wafanyabiashara wenzangu tusifanye kabisa kitu hichi, tumuogope Mungu wetu pia.
Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais.